Wakuja watakuzima kabla ya hiyo saa.
Tafuta mwanamke mmoja atakayeenda kupindua mazingira. Yaani unapeleka ukafanya mapinduzi, unapeleka ukageuze mioyo, unapeleka ukionekana mbele yao, mashetani yanatetemeka, yanatetemeka, yanatetemeka. Hayatetemeki kwa sababu unaomba, yanatetemeka kwa kuwa una hekima, una roho ya maarifa, una roho ya mnyenyekevu. Wema, wema unafukuza maadui, hekima inazuia vita.
Nakaa hapa mimi kama mbabe. Unakaa kama mbabe. Kuna watu walikuja kwenye nyumba wameolewa na wameondoka. Acha ujinga, usikae kijinga kule kwa sababu una mchungaji wa chemchemi. Hata mchungaji wa chemchemi akae kwako. Kuna siku utapigwa ngumi wewe, sio mimi. Mchungaji wameinuka, kwa kweli wameinuka. Kwani mlipatana nini? Naona vita pale nilipoolewa, pana vita, pana nini? Sikiliza, maisha utakayochagua ndio utakayoyaishi. Na hekima ndio inamaliza kila kitu. Hekima ina uwezo wa kuzuia hasira.
Hekima ina uwezo wa kuzuia maadui, kwa sababu kila mtego unaomaliza, kila mtego unaupangua, kila mtego unaoyeyusha. Anayepanga vita anakukuta upandishi hasira, anayepanga vita anakukuta kote unaenda, anayepandisha vita anakukuta asubuhi za asubuhi, hata asipoitika, lakini unamtengenezea urafiki. Njia za mtu zikimpendezesha Bwana, atapatanisha na maadui zake, atapatanisha na watesi, atapatanisha na hilo boma. Usiangalie walioshindwa, mwambie Bwana, je, mwenzangu ameshindwa, yule ameshindwa, yule pale ameondoka, lakini hapa ni kisiki cha mpingo, hakuna atakayeng'oka hapa, hakuna atakayetoweka hapa. Yale mashetani yawapige wengine, lakini mimi ni yule niliyeletwa kufanya mapinduzi hapa, wa kupindua mienendo, wa kupindua malango. Wakati wanapandisha hasira, wape karanga, wape soda, wape chai, wape vitafunwa, wape mavazi, wape heshima, wape vigelegele kwa ajili ya huyo mwanamke, kwamba Bwana ana uwezo wa kukupa hiyo heshima namna hiyo.
Ukamwacha mwanamke. Anza na mwanamke. Mwanamke ndiye anaye kiparamli. Yesu, nimeongeaje hiyo? Anakuja hadi tena. Mama mkwe mwenyewe anasema atakufa tu. Lose ameoa huyu. Atakufa tu. Hilo ni mwanamke ndiye atakufa tu. Hatabiri ni neema tena. Anatamani ufe.
Ni kwa nini unakufa?
Ukutumia ile busara. Kama mama alikuwa anapewa sahani ya wali, usizuie hiyo sahani, acha iendelee. Hiyo sahani itakuja kumtoa roho. Hata kama ni mchoyo, mpe na mahindi ya kuchoma, hata kama umelima. Hata kama na shamba, mpe.
Mume wako amekuletea sahani ya chakula, mwambie mbona tunamwacha mama. Mimi nataka niwaambie kina mama mnielewe, hakuna mwanaume ambaye aongee na mama yake. Hiyo inakudanganya. Anamaliza kuongea na mama yake, wanakupiga vita wote.
Wewe unafanya huko na mume wako. Mama una ndevu sasa hivi. Wewe jifanye wewe ndio unapendwa. Tunakuchora ni hizo nywele. Lakini kipenzi cha mama ni mume wako. Ardhi ina njia nyingi. Somo la ardhi halianzi hivyo. Somo la ardhi linaanza tangia unatoka na unapoingia. Mama alikuwa ananunuliwa mkate. Usiende kupiga break. Umekwisha. Huyo mtoto hanunui mkate, lakini anamvinyia mama yake kwenye mpesa. Ndiri. Mama huyu mama anaona hayuko sawa. Mama njoo tu, suje tu. Wewe njoo ongea naye tu. Ndivyo alivyo. Sio ndivyo alivyo. Hiyo anaongea na wewe kwa sababu umekaa hapo.
Lakini mipango, miundombinu ya kukushughulikia iko yeye na mama yake. Mbona anaongea na mtoto wake? Lakini hapo kwako haja. Ukae ukijua kuna vitu umeshaharibu. Mama mkwe, unajuaje kama mama mkwe ndiye alikuwa anatunzwa naye? Ulipoolewa hata sukari ya hujui amekula au hajala. Sikilizeni nyie ngati, sikia. Rudisheni sahani za watu. Ardhi haitaki mtu mwenye kuleta mabadiliko ya mwili. Ardhi inapinduliwa kiroho. Vitu vya mwili achana. Fate mimi, sio mimi wafate wao. Haleluya. Unapoingia mahali, anza na ardhi kwa kutunza vitu vya mwili. Hivi, na kama ni mchoyo, umekwisha. Yaani maisha ya ardhi haitaki mtu mchoyo. Maana mtu mchoyo anaongeza maadui. Mtu mchoyo anavunja katiba zao. Wale watu wanakuja kunywa chai kwa kijana wao. Pika chai, ukaa ukijua unaolewa mahali ambapo unatakiwa na chupa ya vikombe 12. Saa 2 asubuhi. Habari ni nakwenya. Kila mtu aseme ni chai. Usizuie hiyo chai. Ardhi imeweka busara zake. Naongea na nyinyi mama mnaoenda kwenye hizo ardhi.
Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana, kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Wangapi wanafikia Hawa au Eva? Si mnamjua? Ukimsoma Hawa au Eva, unazungumza mtu anaenda kumpindua nani? Adamu. Kwamba Mungu amemwambia kaa hapo, ishi hapo, relax, kula mema ya nchi. Lakini mimi naenda kuleta heshima yako, nikija nikukute hapa. Haleluya. Sema nili limama tu. Haleluya. Unataka kuolewa mwanangu? Unisikie hili somo vizuri. Kuna mahali ukienda ukute kuna watu uhakikishe una chupa ya vikombe 24. Na kama ni mchoyo utakufa haraka, kwa sababu watakutesa. Na wakigundua ni mchoyo, hautapika, utawakuta jikoni wenyewe kwa kaka yao, kwa damu yao. Wewe wakuja utatuambia nini na mume kigo? Toka. Nini? Umegusa chakula chao. Na hicho chakula ndio kimeunganisha hiyo familia. Uwe makini na matumizi ya hicho chakula. Kama wewe ni wa kutambika, kuna mama mmoja alinifurahisha kweli. Akasema hivi, baba ameleta nyama iliyochinjwa kutambika. Mimi naipika sasa na kichaa. Hilo somo langu la kina mama. Na ni ya kutambika. Unatakiwa ifanyeje? Nitawafundisha. Kuna mitego nyingine busara itumie. Ukitumia ubabe, ile miungu inaanza na wewe. Huyu sio wa kwetu, anakushika nywele hivi, unashangaa tena. Maisha ya ardhi yanachagua mpaka msemaji wao. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na mwanaume ambaye ni crazy, ni chizi, ni chizi. Ameweka akili zake kwao, kuja kuwa na wewe saa juta. Koma.
Inahitaji busara ili umuelewe. Inahitaji hekima, kwa sababu mimi ndio ninaenda, sio yeye anakuja. Mimi ndio naenda. Anayeenda ndiye anayetakiwa ajitengeneze, anayeenda ndiye achague maisha, kwa sababu kabla hujaolewa kuna kutembeleana, kuna kuchunguzana. Mimi na imani mpaka